Balozi wa Urusi nchini Uturuki Andrei Karlov amepigwa risasi na kufa mjini Ankara. Balozi huyo amepigwa risasi katika shambulio lililotokea mjini Ankara. Ripoti zinasema kuwa balozi huyo alikuwa akitoa hotuba katika onyesho la sanaa aliposhambuliwa kwa risasi, mshambuliaji wake akitamka ujumbe kuhusu mji wa Aleppo nchini Syria. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Nchi za Urusi na Uturuki zimekuwa katika mzozo kuhusiana na vita nchini Syria. Mkuu wa shirika la fedha duniani IMF Christine Lagarde amekutwa na hatia ya uzembe kuhusiana na malipo makubwa ya fidia alipokuwa waziri wa fedha wa Ufaransa. Kesi hiyo inahusu malipo ya zaidi ya dola milioni 400 kwa bwanyenye Bernard Tapie. Hata hivyo, mahakama maalum iliyokuwa inasikiliza kesi hiyo imeamua kwamba haitomwadhibu Lagarde. La usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalotaka kupelekwa haraka kwa wachunguzi wa Umoja wa Mataifa katika sehemu ya mwisho inayodhibitiwa na waasi mashariki mwa Aleppo. Wachunguzi hao watafuatiliwa katika juhudi zinazoendelea za kuondoa wapiganaji kutoka eneo hilo. Seneta nchini Ufilipino ambaye anamtaka Rais Duterte kuondolewa madarakani ameiambia BBC kuwa anahofia maisha yake. Waziri wa zamani Leila de Lima anasema kuwa hatanyamazishwa. Aliachishwa kazi mwezi Septemba kama mwenyekiti wa kamati ya Seneti iliyokuwa inachunguza mauaji ya kiholela yanayolenga walanguzi wa dawa za kulevya na watumiaji. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ni ahadi ya kuangamiza biashara ya dawa za kulevya nchini Ufilipino iliyomsaidia Rais Rodrigo Duterte kuchukua uongozi miezi 6 iliyopita. Lakini vita vyake dhidi ya mihadarati havina huruma, vimesababisha mauaji ya kiholela kando na kutoweka kwa wengi. Na sasa seneta mmoja nchini humo anamtaka Rais Duterte kuondolewa mamlakani baada ya kukiri kuwa aliwaua washukiwa watatu alipokuwa meya. Leila de Lima, waziri wa zamani wa sheria, ni mmoja wa wanasiasa wachache ambao wamezungumza dhidi ya kampeni hiyo ya Rais Duterte. Lima hata hivyo ameiambia BBC kuwa anahofia maisha yake.
We know where the snipers were. There are real security threats against me. I, of course, take extra security measures as part of my own security complemented, but I cannot be cowed into doing and saying what I want to do and say.
Kuna hatari kubwa ya kiusalama na nimechukua hatua za kujilinda, lakini sitakubali kunyamazishwa.
Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear. Do solemnly swear.
Alipata ushindi wake baada ya ahadi ya kuwaua wahalifu 100,000 katika miezi 6 ya kwanza madarakani. Ripoti zinasema kuwa zaidi ya watu 6,000 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa tangu mwezi Mei. Licha ya kukiri kuwa mwenyewe aliwaua washukiwa watatu, Rais Duterte anasisitiza kuwa anafaa kuendelea kuhudumu katika wadhifa huo. Marekani imesitisha msaada wake kwa Ufilipino kufuatia ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini humo, lakini sasa shutuma zinatoka pia ndani ya nchi. Leila de Lima anasema kuwa anahofia maisha yake, lakini hatanyamazishwa. Esther Kahumbi, BBC.